Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni Benjamin Mkapa, dimba ambalo litatumika siku ya kesho, masaa machache kutoka sasa. Klabu ya Simba, mnyama Simba Lunyasi anakuwa anamkaribisha Horoya kutoka nchini Guinea ya Conakry, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa marejeano. Ikumbukwe mchezo wa kwanza mnyama Simba aliteketea kwa goli 1-0 akiwa ugenini. Sasa mchezo wa kesho Simba anakuwa anafanya hesabu ama anachagua hatima yake ya kile ambacho anakihitaji. Kama Simba wana ndoto ya kwenda klabu bingwa barani Afrika hatua robo fainali, hakuna namna rahisi zaidi ya kupata ushindi katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Horoya hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki, wanachama wa klabu ya Simba wameshafanya hamasa kwa hatua kubwa sana, na hata leo pia hamasa inakwenda kumaliziwa katika maeneo ya Temeke na Mbagala. Hivyo hamasa iliyobakia ni kwa wachezaji wa klabu ya Simba sasa kuwapa raha hapo kesho mashabiki wao katika mchezo ambao ndo muhimu zaidi wa mashindano barani Afrika. Kwa mbali unawaona wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa katika hali njema, maanake wako kwenye vibe, wana hamasa, wapo tayari, na hiyo ni inatoa picha kubwa kwamba siku ya kesho Horoya anaweza akajikuta kwenye wakati mgumu sana. Je, pumzi ya moto watapuliziwa Horoya ama nini kitatokea? Lakini matumaini makubwa ni mnyama kukata tiketi ya kuelekea robo final. Haitakuwa rahisi kwa sababu ni michezo ya mashindano makubwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Lakini kwa katikati, katika lile kundi la wachezaji wa klabu ya Simba yupo Hassan Dilunga. Hassan Dilunga ama HD kwa kifupi, akiwa na maana ni ile Hassan Dilunga. HD kwenye masuala ya kimawasiliano ni ule uono ng'aavu ama ni ule uono ambako unaona kitu kwenye picha ya utimilifu wa muonekano. Hassan Dilunga, taarifa ilitoka klabu ya Simba siku mbili tatu zilizopita kwamba ameanza mazoezi baada ya kuwa nje ya kikosi kwa muda mrefu baada ya kupata majeraha yaliyomchukua muda mrefu kupona. Lakini sasa taarifa inaonekana ni kwamba Hassan Dilunga amerejea mazoezini na leo yupo katika dimba la Benjamin Mkapa, sio Bunju. Na sikumbuki mara ya mwisho Hassan Dilunga kukanyaga nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni lini. Bila shaka ni kitambo kirefu, lakini picha inaonekana hapo Hassan Dilunga kweli yuko fiti na anautafuta ubora wake wa mwili wake, na hapo anajumuika na wachezaji wenzake. Mtazame kupitia Lokoma TV, Hassan Dilunga miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwa Simba ya takriban miaka 4 hadi 5. Hassan Dilunga, ni kuibia tu siri, amepata kukitumikia pia klabu ya Yanga kwa nyakati fulani, Ruvu Shooting, Mtibwa. Sasa tunamuona akiwa klabu ya Simba na kwenye ubora wake akiwa fiti, ni mchezaji ambaye ni muhimu sana. Ukiacha hivyo, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Shomari Kapombe, Erasto John, Joash Onyango, lakini Pape Ousmane Sakho akiwa amefuta zile rangi zake za alizokuwa amepaka kichwani kwenye mchezo dhidi ya Vipers, na hii ni ishara kwamba tutamwona Pape mwingine kabisa. Na kizuri ni kwamba hata wachezaji wa timu ya Horoya leo wakati wanawasili alfajiri walimtaja Pape Ousmane Sakho kama ni mchezaji hatari zaidi. Lakini katikati ya dimba unamwona anamuona nani? Inonga Baka Varane, mchezaji raia wa DR Congo ambaye anacheza katika nafasi ya ulinzi, miongoni mwa wachezaji tegemezi zaidi kwenye kikosi cha Simba ni yeye. Lakini sio hivyo, pia katikati unaona pale Robertinho, kocha mkuu wa klabu ya Simba, akiwa pamoja na baadhi ya stafu kwenye benchi la ufundi wakiwa wanajadili hili na lile katika kuweka mambo sawa. Lakini huyu unamuona amevaa kofia nyekundu, huyu ni mtaalamu wa kusoma mbinu ama kuwasoma wapinzani, yupo pale. Huyu ni raia wa Zimbabwe, naye yupo hapa, jina limenikimbia, lakini ni miongoni mwa watu muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia unamwona Jean Baleke, Mr Hat-trick, huyu ndio alipiga zile goli tatu katika mchezo wa NBC Premier League kati ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo uliopigwa pale katika mashamba ya miwa Turiani mkoani Morogoro. Yupo hapa anaonekana akiwa anapewa mawaidha mawili matatu na kocha mkuu Robertinho, lakini kwa mbali unakiona kiduku kijogoo kile, yule si mwingine ni Kanut Said Kanuti, yuko mbali kule kabisa anatembea kibabe, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni muhimili kwenye eneo la kiungo la klabu ya Simba ni yeye. Ukiacha hapo Beno Kakolanya anaonekana, lakini golikipa nambari 2 wa Simba Kakolanya, golikipa nambari 3 unamwona Kibu Dennis ambaye pia na yeye taarifa ilitoka kwa klabu ya Simba kwamba majeraha yaliyomweka nje na yeye tayari amepata afya na ametimia na yuko fiti kukabiliana na Horoya, na tayari tunamuona kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni Simba dhidi ya Vipers kule nchini Uganda, mchezo ambao Simba ilibuka na ushindi wake wa kwanza kwenye hatua makundi kwa goli 1-0 kabla hawajarejeana Dar es Salaam na Simba kuibuka tena na ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, na ndio goli lililopelekea kuwa kuchaguliwa kwa mchezaji bora wa wiki ya 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo umewekwa mduara kitaratibu kwa sisi tunacheza mpira pale, mnaanza kuomba dua, kwa kila mtu ataomba dua kwa kadiri anavyoweza. Ni katika hali ambayo mnajiandaa kwenda kuanza mazoezi. Labda kingine ambacho natakiwa kijua mtazamaji wa Lokoma TV, katika kundi ambalo Simba yupo, Simba yupo pia na Raja Casablanca, yuko pia Horoya, lakini pia yupo Vipers, na kundi la klabu ya Simba anaongoza Raja Casablanca akiwa na pointi 12, ameshinda michezo yote, lakini nafasi ya pili ipo klabu ya Simba akiwa na alama 6, ameshinda michezo miwili dhidi ya Vipers, lakini nafasi ya tatu wapo Horoya akiwa na alama 4, nafasi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.